Hope you will see it. I wish you could have. Today is Wednesday, isn't it?
Yes.
I think we are already late because it normally starts at 6 in the morning, opens, and by 2 trade, yeah, wamesimamisha, the trading stops and it start loading smaller market outside. We have a number of other markets within the county. We have the Balambala, the Modogashe, Masalani.
They spend the night here?
Hapo.
Yes, see you. They are okay? They are not fighting me. They are now eating, so they are okay. They are healthy.
Not move with this government.
Without this. Without this one. Haendi pahali.
Haendi mahali.
3:30.
Yeah.
Ndio.
You cannot go to Nairobi. If it is Kithioko written, then you goes there.
Masinga. Then it goes there. Very good.
Nairobi, Nairobi.
Asante sana. Asante. Asante.
Unaweza piga picha.
Okay, let me piga picha. How many cattle come every Sasa ikiwa hapa iko soko kubwa, lazima hata sisi tukiwa huko Nairobi tukumbuke na tuone vile tutawasaidia ili kazi yenu ipanue kidogo kidogo. Hiyo ni kitu cha muhimu. Tumeongea na wakubwa wenu na deputy governor na wale wengine county wote wakubwa hapa Garissa, na tumezungumza mambo hayo. Ili kazi yenu ipanuke kidogo kidogo, lazima tuwapatie msaada kidogo kidogo. Na ya kwanza ni utumishi wa benki zetu zile za biashara, na tunaendelea kuwapatia facilities zile ambapo zinalingana na sheria ya Kiislamu, yani sheria compliant products, na hizi tuta open sasa tu. Matokeo ya kazi yenu, ya jasho yenu, na kwa hivyo tutaendelea kuzungumza na hawa benki, na tuna wengine wako hapa mbele yenu ambao wataanza kuwapatia hizo daraja za kupata pesa ama za kuweka pesa, zile zinafanana kabisa na vile Quran ama vile sheria yenu inasema. Mmeshajua vile tumezindua noti mpya. Mmeshasikia hiyo na pengine mshaziona. Mmeziona zile mpya kabisa. Kama hii ninayo haya, hii ni ya 1000. Na unaona hii ni ile mpya kabisa, si kama zile zingine zilikuweko. Hizi ndizo, kuna 50, kuna 100, kuna 200, kuna 500 na kuna 1000. Zote ni zile pesa mpya zetu hapa Kenya, na lazima tujivunie pesa zetu zile mpya. Lazima tukumbuke vile tunazijua, na ni rahisi sana kuzijua kwa sababu unaona vile imeandikwa na unaweza hisi hapa imeandikwa Kenya na kidole hivyo. Hata hapa pia unaona, ukiangalia kwa mwangaza utaona huko, utaona simba ndani kama watermark, zote zina simba. Na pia ukiangalia hii mkanda wa security, ukanda wa security, na uangalie upindue hivi, utaona vile rangi inabadilika. Ni rahisi sana kujua pesa mzuri na zile pesa ambazo sio halali. Na lazima sisi zote kama Wakenya tuzijue pesa zetu. Ni tukumbuke tuwe tayari. Tukisema tuwe tayari, umeona hapo imeandikwa uko tayari, uko tayari. Ni Sisi lazima tuwe tayari tubadilishe zile noti za 1000 za zamani. Unajua hizi zile za zamani, tukifika mwisho wa mwezi wa Septemba, zile noti za zamani hazitakuwa halali, zitakuwa makaratasi tu. Na kwa hivyo sisi ambao tunafanya kazi na pesa na wale wengine hata wale wako huko nyumbani wanaenda wanazurura, lazima wabadilishe pesa za 1000 zile za zamani. Lazima tubadilishe hizi pesa, na tunajua deadline ile ya kubadilisha pesa ni gani? Je, mnajua?
Yes, wamejua kabisa.
Mnajua kabisa kama tumeelezwa?
I told them that the 2 days ndio imebaki.
Yeah. Kwa hivyo lazima tuibadilishe na lazima tuwe tayari tubadilishe zile za zamani, kwa sababu tukifika mwisho wa mwezi huu tunaendelea, hizo pesa zitakuwa makaratasi tu. Hiyo ndio neno muhimu. Yes, it's okay.
That's okay.
Information about the numbers to contact is also on our website, and any commercial bank can tell you the same information. So it's actually very easy. And again, as I say, most of us, more than 90%, and the number I have is something like 99% of our population have less than 1 million, 1 million in cash at any one time. So let's not get worried about the big amounts. Let us concentrate on talking to our people, reaching out to them to make sure that they can actually convert their money simply and not lose their value after September 30th. Less than 1 million, that is 1 million Kenya shillings worth of the 1,000, old 1,000 notes. They can go to any branch of any commercial bank, and it will be very easy to explain and have it converted. All you need to do is to show your ID, and they'll verify that it is really 1 million or whatever value you're bringing, and you'll be given the new notes. That's not a problem at all. But I have to say that the majority, by far the majority of our citizens don't have more than a million. So in effect, that should get more than 99% of our population. That's the first point. Now, for those that have more than 1 million in cash, we are talking to, let's say, 5 to 5 million, what they need to do is to go to their own commercial bank. The commercial bank knows you, they know the nature of your business, and having explained that you're doing the same business, which is consistent with the money that you're bringing, you won't have a problem. They will convert it for you because they know you. Now, if for whatever reason you don't have a bank account and you have that level, meaning 1 million to 5 million in cash, then what you need to do is to get in touch with the central bank, and we have branches all over. So that shouldn't be a problem. You can also call, and you can get the information directly once you make the phone call to the central bank, and the central bank will verify, understand how you've got the money and so forth, and then we'll let you convert it at the nearest place. If on the other hand you have more than 5 million Kenya shillings in cash, what we are requesting you is to contact the central bank, and then you'll be helped, you'll be assisted in processing the holdings of cash that you have, and upon verification, the standard know your customer verifications and things like that, and understanding the nature of your business. And when all that is satisfied, then we can convert it to the new bills. To the How many cattle come every